Crazy Rocket now available on PMBet.
Dr. Mohamed Hamis, msemaji la VAPA. Ndugu yangu bwana, leo tulikuja kushuhudia mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal. Tuambieni kipimo mmekionaje, wana Simba mnajionaje, matumaini yapoje?
Wao tumecheza vizuri na ni kipimo kizuri kuelekea mchezo wa kimataifa. Mwalimu Davis Fadlu baada ya kuiona timu yake ikicheza ligi kuu NBC dhidi ya Fountain Gate kwa bao 4 na alama 3, dhidi ya Tabora United kwa bao 3 na alama 3, akaona ni wapi anaweza kaitizama Simba ikicheza kimataifa ili mpe ladha nzuri kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Al Ahly Tripoli nchini Libya. Yes, kwa hiyo akaomba uongozi umtafutie kipimo sahihi ambacho kitamuuliza maswali mengi ya kujiuliza kabla hajakutana na hawa Waarabu kutoka pale Libya. Wao yes, Al Hilal Omdurman timu bora kabisa kwenye ukanda huu wa CECAFA, ni miongoni mwa timu kubwa, imetuuliza maswali mengi sana leo, defensive wise, tactically, kuna eneo la kushambulia, kuna eneo la kiungo na eneo la kuzuia. Sasa mwalimu ana majibu nini akafanya kule training ground kesho Bunju kurekebisha pale ambapo ameona pamevuja, na hatimaye inapokuja wanakutana na Al Ahly ya Tripoli nchini Libya, yawe kuna maswali magumu ambayo majibu yake anayo kwenye mfuko wake, na hatimaye tuweze kuqualify kuelekea hatua ya group stage ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hicho tu, na tushukuru leo ni kipimo sahihi tumepewa na Simba, na hii ndio testi ya mchezo wa CAF Champions League. Leo ilikuwa wanacheza timu bora mbili kubwa, Simba Sports Club pamoja na Al Ahly na Al Hilal Tripoli ya nchini Libya, nchini Sudan. Ukiangalia na ambavyo wamecheza, unaona kweli kuna kitu unakuja ukiachieve. Sio friendly game, ni international competition game. Unanielewa? Namna ambavyo walikuwa wazuri kwenye kuzuia, kwenye eneo lao, kwenye defense, kwenye kiungo. Yes, na mwalimu aliyofanya mabadiliko ya watu kumuingiza Aime Jeyala pamoja na Segi Pokom. Wow, wametupa mchezo mzuri sana. Unaona mipira mitatu anapata Segi Pokom. Penetrative pass kutoka kwenye eneo la kiungo, yule kiungo namba 11 na namba 8 wale watu sana wamenifurahisha, wametufundisha kitu. Kuna kitu tumekiachieve. Kikosi cha leo kilichocheza, wachezaji 7 wa first 11 walikuwa wapo. Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala yupo kwenye national team. Steven Desse Mukwala alikuwa jukwani pale, Jean Charles Ahoua alikuwa jukwani, lakini wachezaji wengine wote kama Musa Kamara pia alikuwa hayumo kwenye kikosi. Maana yake mwalimu ametumia wale waliopo na wao yes, wametupa mchezo mzuri leo. Mpaka David Kameta Duchu kapata nafasi ya kucheza, Hussein Kazi amecheza, unazungumzia Aishi Manula, Hussein Aberi, wote wamecheza, kila mmoja kwa nafasi yake. Kwa hiyo sasa hivi tunaweza kusema tuna kikosi kizuri ambacho kinaweza kupambana ndani na nje ya nchi. Yes.
Leo pia macho yalikuwa juu ya Leonel Ateba. Huu ni usajili mpya ambao wana Simba hamkupata nafasi ya kuona ukiwa ndani ya jezi ya wekundu wa Msimbazi. Amefunga leo bao lake la kwanza chini ya Simba Sports. Vipi, mmemwonaje?
Wow, Leonel Ateba ni wachezaji wenye daraja la hali ya juu sana, klasi kubwa, daraja kubwa sana. Leonel Ateba namfananisha mimi na Ruud van Nistelrooy, mshambuliaji wa Manchester miaka hiyo kuna ubora wake. Au nazungumzia Alan Shearer, mfungaji bora wa muda wote pale Uingereza. Au namzungumzia mchezaji kama Ronaldo Luis Nazario de Lima anayejua kujiposition wakati timu yake ikiwa imemiliki mpira, with possession, with ball, in possession, kuna eneo la mbele, positioning. Mshambuliaji yote mzuri ni namna ambavyo anakaa timu ikiwa na mpira. Angalia zile final finishing zake, namna ambavyo anakaa mbele kwenye miguso ya mwisho, kwenye one third ya uwanja. Wow, fantastic. Leonel Ateba mechi yake ya kwanza akiwa na jezi ya klabu ya Simba anafunga bonge moja ya goli kwenye centralized area, katikati ya mabeki kwenye penalty box anafunga bonge moja ya goli, goli bora sana. Nitamani goli hili lingekuwa ligi kuu Tanzania bara. Leonel Ateba huyu kweli ni striker wa mtumba. Angalia footwork yake, jitu la mtumba, unaelewa vizuri. Angalia footwork yake, body fitness, angalia namna ambavyo anahangaika kwenye pesi ya kushoto, pesi ya kulia kutafuta mpira, ni hanga kweli kweli, anarudi dipu, anarudi mbele. Lakini ukiangalia namna ambavyo ana uwezo wa kumiliki mpira miguuni mwake, otherwise kuunyang'anya mpaka umfanyie bazambi. Angalia namna anavyoweza kufanya dribbling, kudribble, angalia anavyokokota, angalia ambavyo anavyoifanya defense Ya opponent kuwa na shida kila wakati, yani kuwa na heka heka. Leonel Ateba, ladies and gentlemen, mwaka huu tunaweza kiatu cha mfungaji bora kikawa na watu wawili, kama sio Leonel Ateba basi ni Steven Desse Mukwala. Nzuri.
Hizi salamu kwa wale ambao waliofunga msimu uliopita.
Nakwambiaje, huyu Leonel Ateba ni striker wa mpira kweli kweli. Ukimwona anavyocheza utafikiri amekaa na Simba miaka 5. Namna ambavyo amepata ile moja kwa moja good chemistry, namna ambavyo anacheza na kiungo wake wa juu ambaye leo alikuwa ni Awesu Ali Awesu, mtoto wa Kinondoni. Angalia namna ambavyo anapiga pasi nzuri, namna ambavyo anasumbua defense. Unajua duniani kote kuna shida ya mastriker. Unaelewa vizuri? Kuna mashida ya striker, maana kuna shida ya washambuliaji. Yes, sasa unampata center striker ambaye ni clinical finisher like Leonel Ateba. Wow, what a luck, what a moment, what a player. Ni player mzuri. Ili goli atakuja kulifunga kwenye kombe la shirikisho barani Afrika mwaka huu. Amini usiamini, tunza maneno yangu. Angalia mchezaji hajajua wachezaji wake wanachezaje. Hana hata wiki mbili. Yaani hajajua hata Kariakoo inafananaje. Hata Sinza hajajua, lakini tayari unamuona mchezaji tunafikiri amekaa mwaka mzima ndani ya klabu ya Simba, muunganiko umekuja mkubwa, lakini leo ana score bonge moja goli. Nimshukuru Valentino Ouma, angalia namna ambavyo alikuwa anacheza, ana overlap kwenye eneo lake ya kushoto.
Anamtaji sana
Ni bonge moja left back. Left back mzuri, ana utulivu wa hali ya juu sana. Concentration, ana dribble vizuri, piga pasi mzuri, anakokota, anaziba mashimo, akipanda anarudi kuzuia kwenye natural position. Tumependa namna anavyocheza. Kiangalia bwana mdogo ambaye hajabarehe, Valentino Mashaka alivyoingia, huyu ana miaka 9, miaka yake ni 9, hata kubarehe bado, hata kuota meno hajaota meno bado. Valentino Mashaka, angalia mikimbio yake namna ambavyo amewasumbua hapa Al Hilal Omdurman. Lakini angalia alivyoingia SGR Joshua Mutale, mchezo ambao amecheza leo, moment na muda ambao amecheza, wow, fantastic. Bila shaka sasa hivi tuna timu ya kupambana. Leo akiumia Mohamed Zimbwe Junior kwa bahati mbaya, tuna mtu anaitwa Valentino Ouma kwenda kuzuia nafasi. Leo Steven Desse Mukwala akiwa hayupo, tuna Leonel Ateba ambaye tunajivunia naye kwamba anaweza kaisaidia klabu ya Simba. Steven Desse Mukwala. Leo akiumia Jean Charles Ahoua, tuna Awesu Ali Awesu, mtoto wa Kinondoni, anaweza akareplace playmaker namba 10 na akafanya vizuri. Leo akiumia Musa Kamara, basi tuna wachezaji wengine kama Hussein Aberi, tunaye mchezaji kama AR Salim ambaye anaweza akacheza vizuri.
Manula hujamtaja.
Na Manula pia yupo, wanaweza akacheza vizuri na hatimaye akaweza kutusaidia.
Furaha unaitaja haraka haraka.
Leo mchezaji yote akiumia, unaona vizuri, yeyote yule, tunaye mchezaji ambaye ana quality sawa au kiwango bora zaidi ambaye anaweza akatusaidia kufanikisha timu na ikapata ushindi. Niseme tu tuna mwalimu wa mpira, sio kocha wa mpira. Mwalimu Fadlu Davids ni mwalimu wa mpira. Ile falsafa ya klabu ya Simba ya kucheza mpira mzuri wa kuvutia, attractive sexy football, imerejea ndani ya klabu ya Simba. Ball possession first half unaona tumepossess vizuri kwa pasi zaidi ya 278. Debora Fernandes Mavambo, mchezaji ambaye mimi alikosha roho yangu, naweza kumpa dada yangu aoe kama hana mke.
Mavambo unampa dada?
Nampa dada yangu kuanzia leo amoe kama hana mke.
Umri gani dada?
Debora Fernandes Mavambo atakiwa aache mbegu hapa Tanzania, aache watoto. Dada zetu mnakwama wapi kumuona Debora Fernandes Mavambo? Dada yangu ana umri mdogo tu.
Aje kumchukua wapi?
Kabisa, mimi namuozesha na mahari namlipia mimi. Debora Fernandes Mavambo, angalia anavyo rotate kwenye eneo lake ya kiungo kama tiara. Wow, mchezaji ambaye ananipa raha sana, ananikumbusha miaka ya zamani sana.
Enzi zako.
Enzi zangu mimi niko kijana, sijazeeka. Debora Fernandes Mavambo alikuwa ni bonge moja mchezaji ambaye kimsingi ukimtizama anakupa ladha ya kuutamani mpira. Debora Fernandes Mavambo amewafanya dada zetu wengi sasa hivi kuja kuvutia, kuja kuangalia mpira uwanjani.
Yaani ule ndio mpira wenyewe.
Amecheza dakika 65, hajapoteza pasi hata moja. Kati ya pasi 276 ambazo amepiga, Debora Fernandes Mavambo peke yake kapiga pasi 108. Front pass apiga pasi 84, lakini back pass apiga pasi 200, pasi 21. Huyo ndio Debora Fernandes Mavambo. Ni mchezaji ambaye mimi nampa man of the match kwenye mechi ya leo.
Na dada juu.
Na dada yangu pia nampa.